Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Nitumie fursa hii pia kuendelea kusisitiza umuhimu wa Watanzania kujihusisha na michezo na viungo, mazoezi ya viungo ili kupata afya na kukuza michezo na kuvipongeza. Na nitumie nafasi hii kuvipongeza vilabu vyetu vya mpira wa miguu vinavyoshiriki kwenye mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier na Ligi Kuu Tanzania ya Zanzibar. Hakika kwa mpira mzuri wanaocheza wanakonga mioyo yetu washabiki wa mchezo wa mpira wa miguu nchini. Kipekee nipongeze timu ya Simba Sports Club kwa kupeperusha bendera ya taifa letu katika mashindano ya shirikisho ya klabu bingwa. Mwenye macho haambiwi tazama. Sote tumeshuhudia wakiendelea kuupiga mwingi na kutuwakilisha vilabu vyema medani kimataifa. Mheshimiwa Spika, niwapongeze pia wachezaji mahiri wa vilabu mbalimbali vya mpira wa miguu vikiwemo Yanga, timu ya Wananchi, Simba Sports Club, Wekundu wa Msimbazi na Mungo, Wauaji wa Kusini, Azam, Wazee wa Lambalamba, Biashara United, Wanajeshi wa Mpakani, Dodoma Jiji, Walima Zabibu, Tanzania Prisons, Wajela Jela na bila kuwasahau Mtibwa Sugar, Wakatamiwa na Kagera Shura, Wanamkurukumbi. Vile vile ni vipongeze vilabu vya soka vya Zanzibar ikiwemo KMK, Mlandege, Mlandizi na vilabu vinginevyo. Hali ya ulinzi na usalama katika nchi yetu imeendelea kuwa shwari kutokana na kazi kubwa inayofanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika kulinda mipaka yetu pamoja na usalama wa raia na mali zao. Katika kuhakikisha kwamba taifa letu lina usalama wa kutosha na kuchangia usalama wa mataifa mengine, jeshi letu limeendelea kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vya Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika katika operesheni mbalimbali za ulinzi wa amani. Katika mwaka 2021-2022 nchi yetu imepeleka vikosi, waangalizi wa kijeshi, wanadhimu na makamanda katika nchi za Lebanon, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jamhuri ya Afrika ya Kati na Msumbiji. Jeshi letu la Kujenga Taifa limeendelea kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi, hususani ujenzi, uendeshaji wa viwanda, ufanyaji tafiti, kuawilishaji wa teknolojia pamoja na kushiriki katika kandarasi mbalimbali kupitia shirika la uzalishaji la mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT. Katika mwaka 2021-2022 SUMA JKT ilishiriki kikamilifu katika ujenzi unaoendelea wa majengo, ofisi za wizara na taasisi na ujenzi unaoendelea na majengo ya wizara, taasisi zilizopo mjini serikali Mtumba, Dodoma. Aidha, kupitia mradi huo wa miradi mingine, shirika limefanikiwa kuzalisha ajira zaidi ya 9341 kwa vijana, ambapo kati ya ajira hizo za kudumu ni 145 na za muda ni 9196. Kupitia ushiriki wa JKT kwenye miradi hiyo, serikali imepunguza gharama za uendeshaji wa mazao ya vijana, ya mafunzo ya vijana na mujibu wa sheria na wa kujitolea kwa kushiriki katika shughuli za ujenzi, viwanda, kilimo na mifugo, ulinzi na mradi wa matrekta na zana za kilimo. Makadirio ya mapato na matumizi ya fedha Ofisi ya Waziri Mkuu na Ofisi ya Bunge kwa mwaka 2022-2023. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2022 2023 Ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zilizo chini yake inaliomba Bunge lako tukufu liidhinishe jumla shilingi bilioni 148 milioni 892 laki 553 elfu. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 101 milioni 365 laki 398 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 47 milioni 527 laki 155 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, vile vile naliomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla shilingi bilioni 130 32 milioni 728 laki 6 na 38 elfu kwa ajili ya mfuko wa Bunge. Kati ya fedha hizo bilioni 127 milioni 328,638,000 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 5 na milioni 400 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.